Sana hapa kijijini, kwa sababu kwa takwimu tu hapa hospitali kwetu, katika wanawake 10 wanaoletwa, 7 huwa wanachanika vibaya sana sehemu zao za siri wakati wa kujifungua, na wanapata fistula pia na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na mbaya zaidi, hao mangariba wamebadilisha, wanaanza kukeketa watoto wakiwa wadogo sana. Kwa hiyo ni hatari mno, inabidi tufanye jambo hapa.
Kweli hili ni tatizo, na naamini wanafanya hivyo kwa sababu ya kukwepa mkono wa dola. Sasa hapa inabidi tutengeneze mtandao maalum, operation maalum ya mtandao kwa ajili ya kutokomeza tatizo hili la ukeketaji hapa kijijini, na itakuwa vizuri zaidi kama tutamtumia Kabichi.
Kabichi. Kabichi ndio nani?
Kuna katoto hivi majuzi wakati wanakeketa kaliwatoroka kakawa kamekimbia.
Basi itakuwa vyema. Nadhani ulikuwa hujawafahamu na hawa. Hawa nao ni moja ya mabinti ambao hawataki kuona hili swala linaendelea hapa kijijini. Wapo kwenye hizi harakati za kupinga ukeketaji. Kwa Kabichi pamoja na Bibie Gati na Gomis watatusaidia, na katika kuhakikisha hili linafanikiwa, binafsi nitajitolea simu ndogo ya mkononi nimkabidhi Gati, atakuwa anatupa mwenendo mzima wa matukio haya ya ukeketaji. Kwa hiyo naamini anaweza akafanya, au Bibie unasemaje?
Niko tayari, naweza.
Aha, Gomis?
Niko tayari.
Basi naamini tuanzie hapo, na ninaamini kabisa kwamba tutafanikiwa, tutafanikiwa na atakuwa shujaa.
Yeah, kabisa. Sure, hawa ni majasiri, au si ndio jamani?
Kweli.
Basi tunaweza tukafanya. Okay.
Sawa, mimi naomba niwaache, lakini tuanze utekelezaji mara moja, itakuwa ni jambo jema.
Tushukuru sana Fana. Tuko pamoja.
Sawa sawa.
Haya. Bibi.
Kimbia basi. Hivi Kabichi mdogo wangu, wazazi wako wamesharidhia ukeketwe?
Abenda. Mimi? Hapana.
Mimi ndo baba wa familia. Nimesema hivi, Kabichi lazima akeketwe, full stop.
Nilimwomba mama amwombe baba ili nisikeketwe.
Sawa, mimi nalijua hilo. Na kwa sasa hivi wazazi wako wameshabadili uamuzi. Jiandae kukeketwa. Sikia nikwambie mdogo wangu, usiogope, wewe wakubalie tu. Kumbuka wewe unakwenda kuwa shujaa wa kuwakomboa wengine.
Dada, nataka nife.
Hapana, huwezi kufa. Naomba uniamini mimi. Kuna jambo zuri tunakuja kulifanya.
Hapana dada, nitakufa.
Hapana mdogo wangu, nitakwambia cha kufanya, sawa? Gati,
Una taarifa gani kuhusu Mama Kabichi na mume wake?
Sina.
Na kuhusu mume wako?
Sina taarifa yoyote. Labda unipe wewe.
Mimi nimewasikia na nimewaona. Walikuwa wanaongea.
Natoa wiki moja tu. Wewe Baba Kabichi umpeleke mwanao aende akakeketwe, na wewe Masauna umpeleke mkeo aende akakeketwe. Sawa ndugu zangu? Sawa. Tumeelewana hapo?
Nimekuelewa.
Walikuwa wanaongelea swala la kuwakeketa.
Wamepanga itakuwa lini?
Itakuwa Jumamosi.
Itakuwa Jumamosi eh? Safi. Asante kwa taarifa.
Yes, Gati.
Ndiyo dokta. Sasa ile shughuli wamepanga wanaifanya Jumamosi.
Sanga.
Hapa sijajua muda ila ngoja nifuatilie nitakupa mrejesho pia.
Basi endelea kufuatilia, alafu utanipa taarifa nini kinachojiri.
Aya, sawa.
Okay.
Mwanao Kabichi usiogope. Nafikiri kesho ndio siku ya kwenda kuwa msichana kamili.
Sawa baba, nipo tayari.
Vizuri sana. Na kweli nitakupa zawadi nzuri sana endapo tu ukisafishwa.
Asante baba.
Wewe Kabichi, wewe sio unaniambia mama ongea na baba. Mimi
Yaani nywele zinaniwasha.
Hujaoga. Kama hujaoga lazima uwashwe. Umeona? Wewe hujaoga siku 4. Lazima zikuwashe.
Sasa kutokuoga na nywele kuwasha zinahusiana nini?
Si una maukoko? Yalikuwa yamejaa maukoko.
Haya bwana.
Umeona? Alafu sasa ngoja nikwambie wife. Yaani katika siku ambazo umenifurahisha ni leo.
Kwa nini?
Sikubali kwenda ukeketwa. Yaani hapa najiandaa kuitwa baba hata kesho.
Sawa mume wangu, nimeelewa umuhimu wa mila.
Si mimi nilikuwa nashangaa. Kila nikikwambia ndio ukakeketwa unakuwa ligumu, unakuwa ligumu tu.
Yote hiyo ilikuwa ni woga wa kifo tu, wala sio kitu kingine.
Nikwambia mimi nikiwepo huko. Ufi. Sema tu cha moto ndio utakiona. Maana kesho ukishakeketwa
Ukeketwa sijui nini na nini. Leo umekuwa na ujasiri na uogopi tena, maana unasema nimekubali. Tena yani hata uoga hauna kabisa. Uogopi tena?
Nilikuwa naogopa, ila kwa sasa nimekuwa jasiri.
Wivu.
Sio wivu.
Wivu.
Na mimi ndo nimeongea. Kwani hata mimi nishakeketwa. Namuonaje sasa hivi?
Tunachinja mbuzi. Tunapika ubweche.
Wacha.
Tukishapika ubweche. Tunakula, tunasaza. Alafu tunaanza mauno tu.
Mbona katikaga hivyo?
Katika hivyo.
Yeye kwa nataka kuniambia hapa kesho patakuwa hapatoshi.
Yaani kuanzia mpaka yaani ni hapa tu.
Mbona katika mpaka shingo?
Kila mtu na staili yake.
Wewe unakimbia, ukikimbia mimi naenda.
Ona wewe umri wako mama bado. Subiria kwanza, ukishakuwa mkubwa ndo utafanyiwa hayo mambo. Kwa sasa hivi umri wako bado hauruhusu. Umesikia mamangu?
Kila mmoja awaambie watu wake kuhusu mkutano huu, ni muhimu sana. Na isitoshe yule kijana yule tumetangaza apewe fedha kwa ajili ya kununua maji, maana amezunguka karibu kijiji kizima.
Kijiji kikubwa hiki.
Akanywe maji naye, jambo la muhimu hilo.
Ni kweli mwenyekiti, unayoongea ni sawa. Itabidi idara zote tujipange kikamilifu. Hatujajua hao watu wanakuja kwa ajili gani, tusije tukawaangusha. Huu mkutano ni mkubwa, hatujajua jambo gani wanakuja kuzungumzia. Inabidi idara zote tujiweke sawa, tusije tukaumbuka. Yaani tujipange kikamilifu kabisa. Tumeelewana jamani?
Sawa.
Kabisa.
Binafsi kwa upande wangu mimi nilikuwa napenda tuhusishe hata hivi vikundi vya ngoma na zeze.
Kweli kabisa.
Kuna ngoma, kuna zeze, kwa hiyo ina maana ikiwepo pale kwa namna moja ama nyingine itahamasisha. Yaani hiyo itakuwa ni hamasa mojawapo sana kubwa sana kwa katika kijiji chetu cha Msorongo. Na sambamba na hilo, mimi nikitoka hapa napita nyumba kwa nyumba, hao kwa hao viongozi wa vikundi, wenyekiti wa vikoba, viongozi hao wenyekiti na makatibu wa vikundi ambao tumeanzisha hapa Msorongo, niwahamasishe mmoja baada ya mwingine, ili mradi asikosekane mtu hata huyu hata mmoja, kwa sababu jamani, hii ni fursa kwetu. Kwa hiyo lazima tuwahamasishe wananchi wote wawepo, ili sasa kulileta ufanisi hili jambo. Ni ugeni mkubwa huu. Kwa hiyo mimi nadhani kwa upande wangu sina shaka.
Ni kweli, kwa sababu hivyo vikundi vitahamasisha wananzengo wa mtaa huu, watakuja wote, na pia wale wageni watafarijika sana. Si unajua vikundi vya ngoma vinavyohamasisha? Yaani hilo ni jambo la muhimu sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti na watendaji wenzangu, mimi kwa upande wangu kama idara ya afya nimejipanga kabisa na tumejizatiti vizuri kuhakikisha kuwa watu wote wa afya wanahudhuria mkutano huu, na nitawahusisha watendaji wenzangu wa afya kuanzia ngazi za chini, vijiji mpaka juu, kuhakikisha kuwa tunahudhuria wote kwa pamoja kwenye mkutano huu, tuweze kushiriki lile ambalo litakuwepo ili tuweze kufanya mabadiliko kwenye kijiji chetu cha Msorongo, tukiwa na imani kuwa Msorongo bila ukeketaji inawezekana.
Hakika.
Naamini kitatusaidia. Afya ni muhimu
sana. Itabidi na ngazi pia ya elimu, walimu washirikishwe. Walimu, wanafunzi wanatakiwa wawepo, kwa sababu hiki kitu kinawahusu wanafunzi. Unajua mwezi huu wanafunzi waenda kufunga shule, wanaporudi kule majumbani hivi vitendo vinafanyika. Kwa hiyo tuwe makini sana, idara zote tujipange.
Vizuri kabisa. Hata mimi nimefurahi maana una mambo yanakwenda sawa sawa.
Mwenyekiti, tunashukuru sana.
Bila shaka.
Yaani naamini idara zikikaa vizuri, mambo yataenda vizuri sana.
Tena kijiji chetu hiki kitakuwa ni mfano wa vijiji vingine. Hii tunatakiwa tuwe uvumilivu na utulivu. Kijiji chetu kitapata sifa kubwa.
Unajua nini mwenyekiti? Hii ni fursa kwa wanamsorongo. Kwa sababu hivi ni wangapi huko, vijiji vingapi vimevukwa leo hii wanakuja kwetu. Kwa mimi nadhani hii ni fursa kwa na sisi hatuko tayari kuiachia kizembe kizembe. Lazima tuipokee.
Ndio tabia yako eh? Yaani unachepuka na mimi nipo, si ndio? Hiyo simu ya nani?
Ya Gomisi.
Umenimisi?
Ya Gomisi.
Ya nani?
Ya Gomisi.
Ya Gomisi? Usinifanye mimi mtoto mdogo, sawa? Kumbe wewe ni malaya. Yaani unachepuka na mimi nipo. Sasa adhabu yako ni hii simu. Chagua hili kwenye haya. Nipasue au ukubali mkono wa NGARIBA ufanye kazi yake. Yaani lazima ukeketwe. Chagua hili. Afu haraka. Sema kabla sijakatumbulua tumbulua hapa.
Nimekubali nitakeketwa.
Hmm?
Ndiyo, nimekubali nitakeketwa.
Umekubali? Umesema hii simu ya nani?
Ya Gomisi.
Fanya hivi. Umrudishie Gomisi simu yake. Sitaki sasa niwe naiona hapa. Alafu ukeketwe. Alafu kisha keketwe unakuwa mke wangu mwema.
Hii ndiyo mwanzo ya kuitwa mwanamke uliyekamilika. Huu ndio mwanzo wa kupata baraka za mizimu. Maumivu kidogo mtakayoyapata leo yatakuwa mwanzo la baraka katika maisha ya ndoa. Na hizi ndizo zana za kuwasafishia. Kujitunza na uaminifu tunaanza kukujenga kupitia alama hii. Usiogope. Mwanamke lazima uwe jasiri kuyakabili majukumu ya ndoa na jamii. Tunaanza kukujenga tangia sasa. Usiogope. Kabichi njoo.
Sikia nikwambie ndugu yangu, usiogope, wewe wakubalie tu. Kumbuka wewe unakwenda kuwa shujaa wa kuwakomboa wengine.
Dada, nataka nife.
Hapana, huwezi kufa. Naomba uniamini mimi. Kuna jambo zuri tunakuja kulifanya.
Gomisi alinidanganya. Niache. Niache.